Joshua chapter 22 verse 5.
Yoshua 22:5.
Let's look at what Joshua, what type of a decision he is making,
Wacha tuangalie Yoshua naye anafanya maamuzi gani?
what God is directing him.
Kile ambacho Mungu anamwamrisha afanye.
In Joshua 22
Yoshua 22
verse 5.
mstari wa 5.
He says, but take diligent heed to do the commandments and the law, which Moses, the servant of the Lord, charged you, to love the Lord your God and to walk in all his ways and to keep his commandments and cling to him and to serve him with all your heart, with all your soul. That's verse 5.
Yoshua 22 mstari wa 5. Lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote.
Now, serving God with all your heart
Sasa kumtumikia Mungu na moyo wako wote
is detailed with this verse 5.
inatiwa uzito na mstari huu wa 5.
It is a commitment to the law of God.
Ni kuishika ile amri ya Mungu
He said, which Moses had him
ambazo anasema ambazo Musa mtu aliwaambia,
to walk in his ways,
mtembee katika njia zake zote
to keep his commandment,
na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye
and to cleave on him, and to serve him with all your heart
na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote.
and with your soul. Now, man is a spirit.
Mwanadamu ni nafsi.
Man is a spirit.
Mwanadamu ni roho.
He has a soul.
Ana nafsi
He lives in the body.
na anaishi ndani ya mwili.
Now, if your spirit is willing to serve God,
Sasa kama roho yako ina hamu na iko na hamu ya kumtumikia Mungu,
there is also a need to submit your soul to him.
pia kuna hitaji ya kuitiisha nafsi yako kwake.
Your spirit can desire to go this way and serve God,
Roho yako inaweza kwenda upande huu imtumikie Mungu,
and your soul reject the service of God by going this side.
na nafsi yako inakataa hiyo huduma ya Mungu, inaenda upande ule mwingine.
So make sure that you discipline your mind,
Sasa hakikisha unainidhamisha akili
that the desire of your heart will be a desire of your spirit and desire of your soul.
ya kwamba matamanio ya moyo wako yatakuwa ndiyo matamanio ya nafsi yako.
One day in the scripture, David, the same Joshua decided something.
Siku moja katika maandiko Yoshua alitamani kitu na akasema,
And he said, me and my house will serve the Lord.
mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
It was a decision making.
Hayo yalikuwa ni maamuzi aliyoyafanya.
So you have to make a decision.
Hivyo inakupasa na wewe ufanye maamuzi.
If you are going to serve God with all your heart,
Kama unaenda kumtumikia Bwana na moyo wako wote,
that means your heart must be committed.
inamaanisha moyo wako pia na lazima ufuate.
You have to be devoted to keep the laws, walk in his status,
Lazima pia ujitolee kutembea katika amri zake na kuzishika amri,
love him with all your heart
kumpenda na moyo wako wote na nguvu zako zote.
and all your strength and all your ability you have.
Naelewa nguvu ulizo nazo,
You commit all to serve him.
na hizo zote zitoe kwake ili umtumikie.
Amen.
Amina.
All the strength you have, that is loving God with all your heart.
Nguvu zote ulizo nazo. Hivyo ndivyo kumpenda Mungu na moyo wako wote.
To love the Lord with all your heart.
Kumpenda Mungu na moyo wako wote.
Serve him with all your heart.
Umtumikie yeye na moyo wako wote.
Amen.
Amen.
So that is serving God. Be committed.
Hiyo ndio kumtumikia Bwana, na lazima ujitolee pia.
Keep the law.
Hebu
Keep the law.
shika amri zake
Walk into his divine guidance.
na utii yale maagizo yake ya kiutaua.
Love him.
Umpende.
Delight in his presence always.
Ufurahie katika uwepo wake kila wakati.
Rejoice in God's presence.
Ufurahi katika uwepo wa Mungu.
Be happy to know Christ.
Uwe na furaha kwa kuwa unamjua Kristo.
Don't be among the people that regret.
Usiwe kati ya wale ambao wanajuta.
Ever since I came to Christ, my life has not been good.
Kuanzia niingie ndani mwa huyu Kristo, maisha yangu hayajakuwa vizuri.
Oh. It's a silly testimony.
Huo ni ushuhuda wa kipumbavu.
Some people regret.
Watu wengine wanajuta.
Ah, this is Christianity. Oh.
Au Kristo huu Bwana.
I saw one pastor resign.
Nilimwona mchungaji naye mwingine naye akajiuzulu tu.
And he said, I don't need this Christianity and Christ. In fact, I don't want to be a believer, not a pastor, a believer.
Akasema mimi mambo haya ya Ukristo naachana nayo, hata huo uchungaji sitaki.
I am tired.
Hata kuwa muumini tu pia sitaki.
I want to go and look for people who can help me.
Nimechoka. Nataka niende niwatafute watu wanaoweza kunisaidia.
Let me ask you, if you get all the people that can help you,
Wacha nikuulize. Ikiwa utawapata watu wote watakao kusaidia,
and in that night God says, okay, let them help you, give me my spirit.
alafu hapo hapo Mungu aseme basi wacha hao wakusaidie, roho yangu nayo rudishe.
What will you do?
Sasa utafanya nini?
Remember, you may not have anything now,
Kumbuka unaweza kuwa hauna lolote sasa,
but you can serve him with any breath you have.
lakini unaweza kumtumikia yeye kwa kila pumzi ulio nayo.
You have a voice.
Una sauti pia.
You can sing for him.
Unaweza muimbia.
You have a voice.
Una sauti.
You can celebrate.
Unaweza kusherekea.
You can thank God.
Unaweza mshukuru Mungu.
You have feet. You can walk around.
Uko na miguu, unaweza tembea hapa na pale.
The work of God is ahead of us now.
Kazi ya Mungu iko mbele zetu sasa.
We need the evangelism team.
Tunahitaji wainjilisi.
People to go out with the flyers.
Watu waende nje. Waende na haya vijikaratasi.
Invite people.
Wakaweza kuwakaribisha watu.
Talk to people about the crusade.
Wazungumze na watu kuhusu huo mkutano.
And talk to people about Christ.
Na waongeleshe watu kuhusu Kristo.
You have a breath.
Una pumzi, una miguu.
You have legs. You can talk to somebody.
Unaweza zungumza.
That is serving God.
Hivyo ndivyo kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is an avenue in this altar.
Kuna jukwaa katika madhabahu.
There is an opportunity to serve the Lord.
Kuna nafasi ya kumtumikia Mungu.
So it's just make a decision.
Sasa ni wewe ufanye maamuzi tu.
And let me tell you something.
Na wacha nikwambie kitu.
You will never serve God in green pastures.
Hauwezi mtumikia Mungu katika mambo yakiwa tu shwari.
If you are waiting things to be okay for you to serve,
Ikiwa unasubiri mambo yawe shwari ndio mtumikie,
you will find you are almost 80 years.
basi utajikuta ushafika miaka 80 na hujawahi tumika chochote.
You have never served. And now you realize, I wish I was 40.
Sasa ndo utaanza kujuta na kusema afadhali si ningekuwa miaka 40.
I would have been start serving God.
Ningelianza kumtumikia Mungu kwa nguvu.
There are many elderly people today
Kuna watu wa makamu hapa leo ambao wanajuta
who are regretting why they knew Christ late.
kwa nini walimjua Kristo akiwa amechelewa.
How they wish they knew Christ earlier.
Jinsi wanavyotamani wangelimjua Kristo mapema.
Because there are things they discover
Kwa sababu kuna mambo wamegundua ya kwamba unapomtumikia Mungu
that when you serve God, there are things that happen to you that you may not even discover.
kuna mambo ambayo yanatendeka kwako ambayo hata labda wewe hutayajua.
Do you know that maybe you are alive today
Unajua, je, unajua kwa sababu uko hai leo ni kwa sababu tu umejitolea kwa Kristo.
because you are committed to Christ? Do you know that maybe your neighbor travel safe
Unajua ni kwa sababu gani jirani yako alisafiri salama?
because maybe your prayer, or maybe because you come to church
Ni kwa sababu labda maombi yako, ama ni kwa sababu wewe huja kanisani na wewe ni jirani yao pale.
and you are their neighbor? Do you know because of you committed to God,
Unaelewa ya kwamba kwa sababu yako umejitolea kwa Bwana,
there are things that are negative are stopped to come on your way?
kuna mambo maovu ambayo yanakatishwa na kukomeshwa hayawezi kukufikia.
Who knows?
Nani ajuae?
There are things that we look at when we serve God.
Kuna mambo ambayo tunaangalia tunapomtumikia Mungu na tunayatarajia
And we expect that if God has to reward us of our service, this is have to be done.
ya kwamba ikiwa Mungu kweli atanilipa leo kwa sababu ya huduma yangu, ningependa afanye hii na hii na hii na hii.
But yet, if that is not done, we think there is no reward.
Lakini hata hivyo kama hilo hutaliona, ukifikiria kwamba hakuna mshahara ama
Few days ago,
siku kadhaa zilizopita pale Mombasa nilikuwa najuta juta hivi.
in Mombasa, I was regretting. I said I lost almost 12 million
Nikasema nimepoteza karibu milioni 12 nikiandaa tu mikutano ya haki, nikiwafundisha vijana wadogo hawa kuifanya kazi ya huduma, nikitoa pesa zangu kwa sababu ya nyimbo, nikiwa nimejitolea kweli kila siku.
putting up crusades, training young people to do the work of the ministry, investing in the music, being committed every day. And I said, now, I just need a few people to come to join Bumala from Mombasa.
Na nikasema sasa nataka tu watu wachache waje wajiunganishe na Bumala kutoka kule Mombasa.
They cannot afford even the ticket.
Hata sasa wao kutoka kule Mombasa hawana nauli.
What kind of believers are these?
Sasa hawa ni waumini wa aina gani?
How can I invest all millions of money to people, to do services on people who don't have, they don't value what I'm doing?
Sasa hawa ni watu wa aina gani? Nimetoa milioni zangu nyingi nimewekeza kwao na hawana hata nauli, hawana lolote.
I am regretting.
Hata sasa wananifanya najuta.
And the soft voice told me,
Na sauti nyororo ikaniambia,
there is no loss in the kingdom.
hakuna kupoteza katika ufalme.
There is no loss in the kingdom.
Hakuna kupoteza katika ufalme.
You know what I said?
Unajua kile nilichojibu?
My heart told me, keep it up.
Moyo wangu ukaniambia basi endelea.
Anything that you are doing, the crusade you do in Mombasa,
Chochote kile unachokifanya, mkongamano unaloliweka pale Mombasa,
the conference you do in Nairobi,
mkutano unaoandaa kule Nairobi na kila sehemu, hauifanyi kwa mwanadamu,
and all other places, you are not doing to man, you are doing to God.
unaifanya kwa Mungu,
And there shall be a reward.
na pale utapatiwa ujira wako.
There shall be a reward.
Utapata ujira wako.
If I'm investing and expect this lady to grow,
Na kama ninawekeza kwa huyu binti ili akue, na yeye hata akui,
and she doesn't grow, when I look at her, I invest money,
nikimwangalia nawekeza pesa, lakini hata hakui.
but she doesn't grow. Maybe my putting on here,
Labda mimi kuwekeza hapa ndani kwa nadhani ya kwamba hata hakui, lakini kwa sababu ya hayo
I think she's not growing. But because of that, God will open another place.
Mungu atafungua mahali pengine,
In that place, people will grow.
na mahali pale watu watakuwa,
And when those people grow, it's a result of what I planted on this side.
na pale watu wakikua, ni kwa sababu ya kile nilichowekeza kwa huyu binti.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't give up of doing good.
Hivyo usikate tamaa ya kutenda mema.
I will not give up in doing what I know is good.
Mimi sitakata tamaa kwa kufanya kile naelewa ni kizuri.
Whether men accept it or not.
Wanadamu wakubali wakatae,
We are not here to be praised by men.
hatuko hapa kufurahisha wanadamu hata hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
But always we want to see result.
Lakini hata hivyo bado tungependa tuone matunda.
So one voice
Sauti moja iliyonifariji
that comforts me is that there is no loss in the kingdom.
ni ya kwamba hakuna kupoteza katika ufalme.
Yeah, there is no loss.
Hakuna kupoteza kamwe.
I've been preaching more than 20 years.
Nimekuwa nikihubiri zaidi ya miaka 20 na bado naendelea kuhubiri.
And I'm still preaching. Why? There is no loss in the kingdom.
Kwa sababu gani? Hakuna kupoteza katika ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
This is our lifestyle.
Haya ndio, huu ndio mtindo wa maisha yetu,
And we shall continue living like this.
na tutaendelea kuishi hivyo hivyo,
And the devil cannot stop you.
na shetani pia hawezi kukufunga,
Because this is how the Lord has made us to be.
kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Bwana ametufanya tuwe.
We will rejoice in the presence of God always.
Tutafurahia katika uwepo wa Mungu kila wakati.
Somebody shout, I hear you, sir. I hear you, sir.
Tuwaseme na kusikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Haleluya.
Give your neighbor high five and tell somebody, do not give up.
Hebu mpatie jirani yako salamu.
Tell another person there is no loss in the kingdom.
Mwambie mtu mwingine hakuna kupoteza katika ufalme.
Continue serving.
Endelea kutumika.
Whether they praise you or not, continue serving.
Wakusifu wasikusifu, endelea kumtumikia.
They grow, they don't grow, continue putting in.
Aidha wakomae wasikomae, endelea tu kumsifu.
The work of the growth of the church is not for a pastor.
Kazi ya ukuaji wa kanisa siyo ya mchungaji.
It is his work.
Ni yake mwenyewe.
It is Elohim.
Ni ya Elohimu.
Let us keep on doing God.
Wacha na tuendelee kufanya mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So I was encouraged with that.
Nilikuwa nawatia moyo kwa hilo.
Yes.
Nilitiwa moyo hata mimi kwa hilo.
Because I put in, I don't see result.
Kwa sababu naekeza na sioni matunda yoyote.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
You will laugh, eh?
Utacheka kweli.
I know that this one you will laugh.
Najua hili nikisema tu utacheka sana.
I printed t-shirt.
Nikazitengeneza hizi t-shirts.
I gave 8 people in my office.
Na nikapatiana kwa watu 8 katika afisi yangu.
Free, not to buy.
Bure bilashi, hawakulipa lolote.
Then those 8 people,
Alafu hao watu 8
I employed them.
nikawaajiri.
They come in the morning,
Wanakuja asubuhi,
they hold their hand,
wanashikilia mikono ya, wanaomba
they pray just for 20 minutes.
kwa dakika 20 hivi.
And then from there,
Alafu baada ya pale
I brought a lorry.
nikaleta lori,
They should carry some speakers
wabebe hivi vipaza sauti,
and go out and talk about Christ.
waende nje wamhubiri Kristo.
At 10 a.m., they have to take tea
Saa 4 lazima wanywe chai na mikate kadhaa.
with a piece of bread. And then they go out.
Alafu waende nje.
They come in the evening like by 3.
Wanakuja jioni saa 9.
Sometimes also we have a tea serve a tea by that time.
Hata hivyo huo wakati pia tuna chai pale.
And then we talk about the result.
Alafu tunazungumzia matokeo ya kule nje.
At the end of the month, I give them money
Mwisho wa mwezi nawapatia pesa kwa kufanya hivyo tu.
just for doing that. Now, let me bring the story that will make you laugh.
Sasa wacha nikuletee kile kisa kitakufanya ucheke.
They went out after getting tea.
Walitoka nje baada ya kunywa chai yao.
When they crossed the gate,
Walipotoka kwenye lango wakazungumziana wao kwa wao,
they talked to themselves. Let us go and sit somewhere
wacha twende tujiketishe mahali fulani pembeni, alafu tuangaliange muda,
and look at the time. And when the time comes, by this time we go back
alafu saa 9, saa zetu za kurudi nyumbani, kurudi kanisani zikifika turudi, alafu tumdanganye mchungaji ya kwamba tumefanya uinjilisti huko nje
and we lie to the pastor that we have done evangelism so that he can pay us money.
ili atulipe pesa.
Look at that.
Hebu angalia hivyo.
So that is one day it happened like that.
Sasa hiyo ni siku moja ikafanyika hivyo.
They went and sat somewhere at the beach. In Mombasa, we have beaches.
Wakaenda wakakaa pale ufuoni mwa bahari kule Mombasa.
They started stories.
Wakaanza kutia gumzo pale.
In the afternoon, they come back.
Mchana wakarudi.
We have been in the door-to-door meeting, evangelism.
Sisi tumetoka uinjilisti wetu mlango kwa mlango.
And every day you are crying, oh God, open door for finance, open door for finance. And somebody give you an opportunity.
Na huku wewe umekuwa ukilia kila siku, Mungu nifungulie mlango wa pesa, Mungu nifungulie mlango wa pesa. Na amekupatia, Mungu amefungua mlango wa kazi kidogo hii, na unacheza tena naye.
Somebody, and you play with it. Look at that.
Hebu angalia.
That day will never be a blessing to them.
Hiyo siku haitakuwa ya baraka kwao.
It went wrong with them
Iliwaendea vibaya
because they pinched it with a lie.
kwa sababu waliitumia hiyo siku kwa uongo.
You see?
Naona?
Serving God, you don't need anybody to watch over you.
Kumtumikia Mungu haupaswi kufuatiliwa na mtu akutazame tazame.
Now, in 1 Peter chapter 4,
Petro wa kwanza 4
verse 10 and 11.
mstari wa 10 na wa 11.
1 Peter 4, 10 and 11.
Petro wa kwanza 4 10 na 11.
As every man has received the gift, even so minister the same one to another, as good stewards of manifold of grace, the grace of God. Read it, verse 10.
Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
If any man speak, let him speak as the oracle of God. If any man minister, let him do it as of the ability which God gives, that God in all things may be glorified through Jesus Christ, to whom be praised and dominion forever and ever.
11:4 inasema, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Kristo Yesu. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Now, the two scriptures I started with
Yale maandiko mawili niliyoanza nayo
in Colossians and the book of Joshua
pale katika Wakolosai na kitabu cha Yoshua
is talking about the commitment to serve God direct.
inazungumzia kuhusu kujitolea kumtumikia Mungu ana kwa ana.
How to serve God direct is making a decision in your heart.
Jinsi ya kumtumikia Mungu kwa kufanya maamuzi ndani ya moyo wako.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Now, how do you do that?
Sasa unafanya hivyo vipi?
Keeping his law,
Kuzilinda sheria zake, kumpenda kwa moyo wako wote, kumtumikia kwa nguvu zako zote.
love him with all your heart, serve him with your strength. That's commitment.
Hiyo ndio ya kwanza.
That's devotion.
Hiyo ndio kujitolea.
That is your commitment to him.
Hiyo ndio kujitolea kwako kwake.
Now, the second place we have read
Mahali hapa ambapo tumesoma kwa kitabu cha Petro,
in the book of Peter, it talks about the personal gifts
anazungumzia karama za kibinafsi ambazo Mungu amewekeza kwako,
that God has put in you, that you need to use them to serve God.
ambazo unapaswa kuzitumia ili umtumikie yeye.
Do you know that all of you that you are born again,
Unaelewa kwamba nyote mliozaliwa mara ya pili mnazo karama.
you have a gift? Even if you don't know, I'm just open your eyes.
Hata kama hamjui, nawafumbua macho, mnazo karama.
You have a gift. The day you received Jesus, the first gift came to you.
Wakati ulipompokea Yesu, hiyo ndio karama ya kwanza aliyokupatia.
So all of you that hear the sound of my voice, you have a gift to serve God.
Wote mnaosikia sauti yangu, mnayo karama ya kumtumikia nayo Mungu.
Now, Peter says, everyone according to their gift,
Petro sasa anasema kila mmoja wenu kulingana na karama
they should abide to the service of the Lord.
lazima waiwekeze hiyo karama kwa kumtumikia Mungu.
Now, among us here,
Katikati yetu hapa
we have different hearts.
tuna mioyo tofauti tofauti.
There are people here that forgive quickly.
Kuna watu hapa wanasamehe kiurahisi.
There are people here that carry people
Kuna watu hapa wanawabeba watu ndani ya mioyo yao.
in their heart. 10 years they have never forgiven.
Miaka 10 bado hawajasamea mtu.
That is your gift.
Sasa hiyo pia ndio karama yako.
You are gifted not to forgive people.
Wewe basi umekarimiwa usisamee watu.
Everybody should look at their gift, what they carry.
Kila mmoja na ajipeleleze ni karama gani anayobebana nayo.
You have a gift.
Wewe una karama.
If you have a gift to sing,
Kama una karama ya kuimba,
you have a gift to lead worship,
uko na karama ya kuongoza maabudu,
you have a giving heart.
wewe una moyo wa kutoa na kupeana wenzako.
Some of you, you are unique in forgiveness.
Wengi wenu nyinyi ni wa kipekee sana kwa kusamehe.
You don't pass the door before you forgive.
Hauwezi hata toka mlangoni kabla hujamsamehe aliye ndani.
You are gifted.
Wewe basi umekirimiwa.
So the Bible generally says, whatever gift you have,
Hivyo Biblia inasema kwa ujumla, karama yeyote ulio nayo
you should use it to serve the Lord.
lazima uitumie kwa kumtumikia Bwana.
Serving God with your gift
Kumtumikia Bwana na karama yako
is committed to service of the Lord,
ni kujitolea kwa huduma ya Bwana,
and it will help you a lot
na itakusaidia sana
in building that gift.
kwa kuijenga na kuichochea hiyo karama.
Don't allow what you know best,
Usiruhusu kile unachokijua mno
when you bring it in the house of God,
ukikileta katika nyumba ya Bwana
to use it for the purpose of the kingdom.
kuitumia kwa maksudi ya ufalme.
Don't look at money.
Usiangalie pesa, utajipoteza wewe mwenyewe.
You will lose yourself. Let me repeat again.
Wacha nirudie tena,
That which you know best,
kile ambacho unakijua mno,
if you can use it to the kingdom service,
Kama unaweza kukitumia kwa ajili ya huduma za ufalme,
don't expect a payment.
usitarajie malipo,
Because if they pay you,
kwa sababu iwapo watakulipa,
you have not served God.
basi wewe hujamtumikia Mungu.
You have worked for God
Wewe umemfanyia Mungu kazi, nawe pia umelipwa.
and you have been paid. But if you want to serve, don't expect a payment.
Lakini kama unataka kumtumikia, usitarajie malipo.
Listen,
Sikiliza,
when you serve,
unapotumika
God can appreciate you
Mungu anaweza kukudhawabu
and God can pay you in different ways.
na Mungu anaweza kukulipa kwa njia tofauti tofauti.
Not particularly money,
Si lazima iwe pesa,
but maybe when you serve with your gift,
lakini labda ukitumika na hiyo karama yako unaweza pokea afya njema,
you may receive a good health. And maybe you are sick, you may receive health.
na labda wewe ni mgonjwa unaweza ponywa,
Or something unique may happen to you because of your service to God.
ama kitu kingine cha pekee kinaweza fanyika kwako kwa sababu ya hiyo huduma yako kwa Bwana.
When you have a gift
Iwapo una karama,
or you have a strength to do something in the house,
ikiwa una nguvu za kufanya kitu katika nyumba ya Mungu,
do not always demand money
kila wakati usiwe mtu wa kutaka pesa kutoka kanisani.
from the church. No, ask God to give you grace to use your gift to serve him.
Hapana. Muombe Mungu akupatie neema ya kutumia hiyo karama yako ili umtumikie.
Then you qualify in the kingdom.
Alafu basi utahitimu kuingia katika ufalme.
Are you listening?
Unanisikiliza?
Watu waende wafyeke pale kanisani. Mnalipa ngapi? Apostle analipa ngapi? You see what the attitude ya watu vile ilivyo.
Naona sasa
When you put your eyes
ukilenga macho yako
on whatever you do in the house of God.
kwa chochote unachokifanya katika nyumba ya Mungu.
Okay, let me ask you people.
Wacha niwaulizeni enyi watu.
How many of you here in Bumala, you have seen my labor? You have seen my labor in this service.
Ni wangapi wenu hapa Bumala mumeiona kazi yangu? Hapa Bumala mmeonako kazi ya askofu ni gani hapa?
You have seen my labor.
Mmeiona kazi yake?
2 people, 3 people. All these people, they have not seen, and they are sitting on my chairs.
Hawa watu wote yani hawajaona na wameketia viti.
The chairs you are sitting on is not bought with this church. It is my money. You have not seen my labor.
Sasa vitu unavyoketia ni pesa zangu, sio za kanisa.
The fan is giving you hewa hapo juu.
Bado unasema
You have not seen my labor.
upepo ndio huo unakupatia, uko hapo juu unapepewa, bado hujaona chenye mimi nafanyaga.
Lillian, you have been in this church for a long time.
Lilian jamani,
This is 1 year now, we are finishing.
umekuwa hapo kwa muda mrefu sasa, huu ni mwaka mmoja, tuko karibu kumaliza.
Did you saw a place we contributed money here to buy fan
Uliona kuna wakati wowote ambao tulikaa chini tukakusanya pesa kwa sababu ya hivi viyoyozi hivi?
or to buy chairs? And all these people sitting on my chairs, but they have not seen my labor.
Hata watu wote wameketia viti vyangu, lakini bado hawajaona mkono wangu popote.
We have not contributed to buy this instrument.
Hata hatujaifanya mchango wa kununua
And you are hearing my voice, you have not seen my labor.
na unasikia sauti yangu kupitia kwa hivi vyombo, bado unasema hujaona mkono wangu popote.
Look at these people.
Hebu angalia watu.
They should understand. Hawakuelewa, wanangoja nani hawaelewishi. They should understand wenyewe. How many of you have seen my labor here?
Lazima wangapi wenu wameona kazi ninayoifanya hapa?
Now, if I say I need payment, who is going to pay me?
Sasa hata ningeliitisha mshahara, nani angelinilipa?
So you see? So that's what I'm encouraging you.
Si unaona sasa, ndio maana nawatia moyo.
You have 20 shillings.
Uko na shilingi 20 unaipeana kumtumikia Bwana.
You are giving it to serve the Lord. I have 100 shillings.
Mimi niko na 100 naipeana ili mtumikie Bwana.
I am giving it to serve the Lord. All of us, we are serving God.
Sisi wote tunamtumikia Bwana.
Now listen.
Sasa
I don't have money,
mimi sina pesa,
but I can slash
lakini naweza fyeka pale nje.
the church. I should not wait a pastor to pay me to fyeka the church.
Sifai kungojea mchungaji anilipe ndio niende nifyeke pale nje.
Hapa mahali si pazuri na ni mahali petu pa kanisa, si uache. Kuna kitu ya kufyeka hapa kweli. Just go around the office and ask Do something.
Enda tu ofisini ulize kama kuna slasher wa kupatia ufyeke.
Because we are serving God.
Kwa sababu sote tunamtumikia Mungu.
Amen.
Amina.
With our talents, with our gift, with our strength, with whatever we have, we use it for the service of the Lord.
Na karama zetu, na vipawa vyetu, na nguvu zetu, na chochote tulicho nacho tunakitumia kwa huduma ya Bwana.
Whatever we have.
Chochote tulicho nacho.
Amen.
Amina.
Are you listening?
Unanisikiliza?
The service of the Lord with a gift.
Kumtumikia Bwana na karama.
You have a child, and the child can do something here.
Una mtoto na huyo mtoto anaweza fanya kitu hapa.
Run up and down.
Hebu kimbia juu chini.
Beautify your child so that he can put on a very good cloth
Hebu mtengeneze, mtayarishe mtoto ili aje hapa na nguo safi nzuri,
to come and present and serve God.
ili akaweze kujiwakilisha
Don't wait for the church to contribute money to buy uniform for your children.
kile alicho nacho. Usingojee kanisa lichange, litoe pesa za sare za watoto.
By you buying uniform for your child who is performing in the altar,
Wewe kumnunulia mwanao sare ambaye anatumika hapa madhabahu,
you are serving God.
wewe unamtumikia Mungu.
Amen.
Amina.
Are you hearing me?
Unanisikiliza mimi?
I am but only teaching you how to use your gift to serve God.
Mimi ninawafundisha tu jinsi ya kutumia karama zenu kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's where we are reading.
Ndiposa tunasoma.
Peter says, with the gift you have received,
Petro anasema kwa kila karama uliyoipokea
use it to serve the purpose of the kingdom,
itumie kwa kutumika katika huduma ya ufalme,
not for payment.
sio kwa malipo.
Amen.
Amina.
I say amen.
Nimesema amina.
Where God is helping us,
Mahali ambapo Mungu anatusaidia,
as for me, I thank God.
kama mimi namshukuru Mungu,
Whatever capacity I have,
zile nguvu chache nilizo nazo
I use it for the purpose of the kingdom.
huwa nazitumia zote kwa makusudi ya ufalme.
I don't care who is giving and who is not giving.
Sijali hata ni nani anatoa ama ni nani hatoi.
I know there is a rewarder.
Najua kuna yule atakayenipatia tuzo.
Yes, there is a rewarder.
Kuna yule atakayenilipa.